Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Yes, mbele yako namuona hapo Gadiel, yeye ni mkurugenzi ama mwanzilishi wa taasisi ya Nuru ya Taifa ya Tanzania. Taasisi hii inashughulika na masuala mbalimbali ya kijamii. Tuliona wakisupport sana mtoto wa kike, lakini elimu na mengineyo. Na this time wamekuja na mradi mkubwa kabisa na wakimtafuta mwekezaji ama kumkaribisha mwekezaji. Wanazo ekari nyingi sana eneo la Kisarawe kule Pwani. Yote haya tutazungumza na Bwana Gadiel. Kubwa zaidi uwekezaji katika mazao ya mboga mboga, lakini na vanilla. Hebu tuambie kwanza ukweli huu wa project yenu hiyo ni kweli ipo, na umiliki wa hiyo ardhi na nini ambacho mnakitafuta hasa kwa mwekezaji na mwekezaji wa namna gani? Karibu sana Bwana Gadiel.
Asante sana. Asante sana ndugu Haldi Gangana. Kama ambavyo umeweza kuitambulisha au kuitaja taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania, ni taasisi ambayo tumekuwa tukifanya mambo mengi sana. Kwanza hapo awali tumeanza uandishi wa vitabu, kuzungumzia utendaji na utekelezaji wa serikali. Tumefanya matamasha mbalimbali, makongamano ya wajasiriamali, makongamano ya uzinduzi mbalimbali, hasa hizi za elimu ya afya kwa watoto wa kike shuleni. Lakini sasa kilichotupelekea sana kuanza mradi wa kilimo cha vanila au kilimo cha mazao mbalimbali ni kutokana na changamoto tunazopata katika swala zima la ufadhili wa fedha. Unajikuta unapeleka proposal, wanakuambia wana budget, wanakuambia hakuna pesa, hakuna nini. Sasa tumejikita, tumeona sasa kwa sababu tuna nia ya dhati ya kusaidia jamii, kwa sasa tujikite katika swala zima la kuanzisha miradi. Nakumbuka kama Mheshimiwa Rais alipokutana na Mama Samia Suluhu Hassan, alipokutana na viongozi wa NGO, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Dodoma, katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, alituasa sana taasisi tujikite katika masuala mazima ya kufanya miradi mbalimbali ambayo itaweza kutupatia kipato taasisi. Tusikae na kutegemea wafadhili au kutegemea fedha mbalimbali kutoka nje. Tuwe na miradi, tujikite katika miradi madhubuti katika kuweza kujipatia kipato au kuleta fedha katika taasisi kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tukafanya utaratibu, tukawasiliana na uongozi wa wilaya ya Kisarawe, tukawasiliana na mkurugenzi na afisa kilimo wa wilaya, katuunganisha na kwa mtendaji wa kijiji cha Kisanga, tukawa tumepata, akatupatia hekari 50, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za ardhi kijiji kina uwezo wa kutoa kwa mwisho ni hekari 50, hekari 1, 2 mpaka 50 mwisho, lakini zaidi ya hapo hawana hiyo mandate. Kwa tukapata hekari 50, lakini bado baada ya hekari 50 tumeweza kupata hekari nyingi sana kupitia kwa serikali ya mkoa. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo mengi mengi sana ambayo tutafanya kilimo cha vanila na kilimo mbalimbali ikiwa ni mboga mboga na matunda. Nikimaanisha matunda ni maana ni parachichi na strawberry. Alafu nikimaanisha mboga mboga ni magimbi, tutalima cabbage, tutalima karoti, tutalima vitunguu swaumu ambavyo wanaita kwa kitaalamu garlic. Tutalima mazao mengi na tumejikita sana kulima hayo mazao kwa sababu ni soko tayari tunalo. Tuna soko tayari. Kwa mfano mboga mboga tuna soko Komoro. Juzi tulikuwa tunaongea na tulifanya mkutano pale Haidari Plaza na makamu watatu wa rais aliyekuwa ni mstaafu sasa kipindi hiki ile katiba yao kabla haijabadilishwa alikuwa makamu watatu wa rais nchini Komoro. Tumekaa naye tayari ametuhamasisha sana kuweza kulima kilimo cha mboga mboga kwamba soko kule ni kubwa sana. Upande wa vanila tumepata soko Marekani. Kuna kampuni moja inaitwa Zion Research Marketing, hao wako tayari kuja kununua vanila hapa Tanzania. Na kwa nini tunahitaji wawekezaji wengi waje kuwekeza? Sababu wanahitaji tani nyingi. Kwa mfano hiyo kampuni ya ununuzi wa vanila Marekani watakuja kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba ili waje kununua vanila Tanzania tuanze kupata tani 11 sawa sawa na kilo 11,000 za vanila ndo watakuja. Na pindi tayari vanila kabla ya mwezi mmoja kuvuna watakiwa wao wafike kwa ajili ya kuandaa ile standard au quality ya vanilla toka wanapoichuma kutoka kwenye matawi yake na kuisindika na kuiprocess, kufanya packaging na kila kitu. Na maana wanataka ile quality vanilla. Sio kila vanilla wanaweza wakaja wakanunua. Kuna vanilla zinapoteza quality. Vanilla inapokuwa iko kwenye package ndio inavyokuwa inakuwa na harufu nzuri au inaleta ladha nzuri kuliko vanilla ambayo imekaa tu ambayo haiko kwenye package. Kwa hiyo tuna lengo letu ni kwamba ni fursa kwa vijana pia katika swala zima la ajira, na ni fursa kwa watu ambao wana fedha zao ambao wanahitaji kuwekeza katika jambo fulani. Kuna watu ambao wana fedha wanashindwa kwamba wafanyie nini fedha zao, lakini watapokuja kwenye taasisi ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na imesajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo tumesajili vizuri na pia tunahitaji sana mwekezaji anapokuja anakuja akiwa chini ya taasisi, sio kwa mtu binafsi. Na tunasema kwa nini mkulima awe na mtaji? Ni kwamba anatakiwa awe na mtaji kwa sababu fedha yake ndio inaajiriwa. Ile ni fedha yake, anaitoa kwa taasisi, lakini bado ni fedha yake, kwa sababu tumeepusha ile kwamba yeye ni mtumishi wa serikali au ni mtumishi wa sehemu mbalimbali au taasisi au sekta binafsi, yuko busy na kazi zake. Kwa hiyo fedha yake anapokuwa ameitoa kwenye taasisi, ile fedha inaajiri, itajenga greenhouse, ile pesa italima, ile pesa itatengeneza miundombinu, irrigation, ile pesa itaweka security pale. Kwa hiyo fedha yake ndio itakayofanya kazi pale. Sio kwamba fedha atailipa kwa taasisi ifanye kazi za taasisi, hapana. Ni fedha ambayo anatoa baadaye ya yeye kuja kufanya kazi pale kwenye shamba ambalo tumempa bure, na maana fedha yake ndio itaajiriwa, itafanya hiyo kazi.
Kwa hiyo ni uwekezaji wa kwamba mtu aweke fedha na nyinyi ndio mtasimamia shughuli zote za uzalishaji.
Aweke fedha. Tunasimamia shughuli zote za uzalishaji, isipokuwa anaruhusiwa anapokuwa amepata nafasi kutembelea shamba lake. Na ile greenhouse lazima tutaweka contact zake na mawasiliano yake, na sio yeye peke yake, tutahitaji pia awe na mtu ambaye kama mrithi wake, maana yeye anaweza akaja kafariki, nani sasa atasimamia shamba lake. Kwa hiyo lazima tupate mawasiliano ya pande mbili, yeye mwenyewe ambaye ni mwekezaji na mtu mwingine ambaye atasema kwamba huyu kama nitakuwa sipo, nimesafiri, imetokea jambo lolote, yeye ndio atakuwa anafuatilia hapa shambani.
Vipi yeye kuhusu haki yake ya umiliki wa ardhi hiyo, atakuwa nayo kwa kiasi kikubwa ama itakuwaje? Maana pengine ardhi itakuwa sio yake,
Ardhi sio ya kwake, isipokuwa tutaingia kwa sababu ardhi iko chini ya taasisi. Kwa sisi tutaingia naye mkataba wa kisheria ambao ardhi tutampa kwa muda wa miaka 10. Baada ya miaka 10 sasa tutaangalia tena, tunaweza aka renew tena mkataba tena mwingine mpya. Hatuwezi tukamsema ngoja tunampa ardhi moja kwa moja, hapana, kwa sababu hata sisi ni wasimamizi wa ile ardhi. Kwa tumekabidhiwa na kijiji, halmashauri ya kijiji na serikali ya mkoa wa Pwani, basi yule atakuwa ile ardhi tutampa kwa mkataba.
anao uhuru wa kuzalisha bidhaa nyinginezo tofauti na hizo ambazo mnataka kuziwekeza,
Hapana, haiwezekani. Kwa sababu anaweza akaja akasema anakuja kulima mahindi, na pale tunataka mazao ambayo ni uniform. Sasa atakapolima mahindi, na sisi tumelima pale kwa sababu ya faida ya biashara, ina maana ni mazao ya kibiashara, japo hata mahindi ni mazao ya kibiashara, lakini pia na chakula, lakini soko letu sisi liko nje.
na yeye mwenyewe ndo ataamua kuchagua aina mazao ama nyinyi ndio mtampangia kati ya hayo ambayo mnataka kuzalisha mboga mboga na vanila, kwamba mimi nakuja nataka niweke kwenye vanila, au mimi ndo natoa tu hela afu nyinyi ndo mtaamua nini cha kulima.
Hapana, mwekezaji mwenyewe ndo ataamua katika yale mazao yetu yote, atachagua nataka strawberry, nataka vanilla, nataka magimbi, nataka hili au hili au lile, kwa sababu yeye mwenyewe kama ana mazao ambayo anavutiwa nayo kwamba mimi natamani nilime vanilla au natamani nilime strawberry, isipokuwa katika yale mazao lazima ajiridhishe kwetu ofisini, Na kutaka kupata uhakika wa bei na muda gani ambao lile zao litaishi. Kwa sababu kama vanila inaishi miaka 60, umri wa mkahawa, mti wa mkahawa ndo umri wa vanila.
Kwa hiyo nakuambia kwamba ukisha kuwepo huo umeota ndio umeota nini?
Ndio umeota, na yeye ni kuvuna tu.
Unakuvuna.
Na kwa mwaka anavuna mara mbili. Mara mbili au mara tatu.
Sawa sawa.
Yeah.
Ardhi yenyewe inakubali aina mazao ambayo mmechagua.
Yeah, ardhi inakubali. Kwa sababu ile ardhi yote ambayo inakubali avocado au mparachichi, basi na vanila inakubali. Ardhi yote ambayo inakubali migomba, basi na vanila inakubali. Kwa ile ardhi, kabla hatujaanza hiyo program ya mradi wa kilimo cha vanila, kwamba tumejiridhisha kupima ile ardhi kwamba ni ardhi nzuri ambayo inakubali zao la vanila na mazao mengine ambayo tunakulima pale.
Unatafuta mwekezaji wa aina gani, mwenye uwezo upi, au hata mtu tu wa kawaida mwenye kipato kidogo anaweza kaja, au ni yule ambaye mwenye mafedha mengi ambaye ataweza akachukua ekari nyingi?
Hapana. Tunafanya uwekezaji, tumeweka katika level au katika tuseme ukubwa wa eneo. Kwa sababu ukubwa wa eneo ndio ukubwa wa fedha zake. Kwa mfano, anapowekeza kwa heka moja lazima anawekeza kwa milioni 90. Akiwekeza nusu heka atawekeza kwa milioni 100, milioni 56. Mwekezaji mdogo kabisa wa chini kabisa ambaye anaweza akawekeza ni mita za mraba 20 ambazo anawekeza kwa milioni 1. Ambayo hiyo milioni 1 itafanya kila kitu, itajenga greenhouse, itasafirisha mbegu ya vanila, maana mbegu za vanila sio kama mbegu za mahindi au za karanga, hapana. Ni marando kama ya viazi. Ni marando. Kwa hiyo kusafirisha lando kutoka mikoa ambayo tunanunua hizo mbegu za vanila hadi Dar es Salaam, na maana ziko katika gharama hiyo hiyo ya milioni 1. Kwa hiyo mwekezaji atakayewekeza mita za mraba 40 atalipa milioni 2,500,000. Kwa hiyo ina maana sasa inakwenda mpaka kwa square mita mpaka inakuja robo heka, nusu heka mpaka heka moja. Ambapo ukia kuangalia mita za mraba 40 tunapandia miche 10 ya vanila kwa milioni 2,500,000, miche 10. Sasa ukiangalia miche 10 kwa kilo moja ambayo ni sawa na milioni 1, ukiangalia hata kuna upotoshaji kwamba vanila sio milioni 1, ni 200,000, ni 300,000. Hapo naomba nipafafanue kidogo. Vanila kama vanila, ukiangalia hata kwenye mitandao, ukiingia katika ukigugo, ukaingia katika Zion Marketing Research, utakuta bei ya vanila soko la dunia inacheza kwenye dola 750 mpaka dola 500 500. Na watafiti wa Zion Research Marketing wanasema kwamba vanila haitokuja kushuka kwa sababu vanila inatumika katika vitu vingi. Inatumika katika kutengeneza madawa, wine, keki, hata kuna watu wanachemsha chai wanaweka pia vanila kwenye mikate, kwenye hivi vyakula vizuri vizuri ambao ni vya gharama, hasa kwenye hoteli kubwa. Hakuna chakula ambacho haweki vanila, labda ugali ndio na ugali pia wanaweza wakaweka hata ladha kidogo ya vanila kidogo. Kwa hiyo vanila haitegemei kushuka, bali vanila itaendelea kupanda juu. Isipokuwa wanachosema kwamba vanila ni 100,000, 200,000 ni soko la humu ndani. Kuna watu ambao wana viwanda vyao humu ndani, kwa Moshi kuna kiwanda, Mwanza kuna kiwanda kwa ajili ya kutengeneza hizi vanila. Ndio wao ndio wananunua kwa bei ndogo 100,000 mpaka 200,000 mpaka 300,000. Lakini kwa soko letu ambao ni la nje tutanunua kwa hiyo shilingi milioni 1 kwa kilo moja ya vanila. Kwa hiyo ukiangalia miche 9 sasa, miche 10 tunaopanda, na maana anapolipa milioni 2 kwa mita za mraba 40 ni sawa na kwamba atauza kwa mche moja utatoa kilo 2 za vanila, ambao kilo moja ni milioni 1, kilo nyingine milioni 1, milioni 2. Amesharudisha zile gharama za uwekezaji. Na maana faida yake ni ile miche 9. Kwa hiyo ukiangalia kilo 2 2 mara 9 ni kilo 18. Sasa na milioni 18. Na maana kutoka milioni 2 tayari anapata faida milioni 18. Kwa hiyo milioni 18 akiongeza na zile milioni 2 za alizowekeza, jumla anapata milioni 20.
Kwa ni baada ya muda gani vanila inaanza kuwa katika kujizalisha?
Vanila inahitaji uvumilivu. Ni mwaka mmoja. Lakini miezi 7 tunaanza kuvuna mbegu. Na maana mbegu za vanila tunaanza kuzivuna. Mtu anaweza akasema sasa vanila inavunwa ndani ya mwaka mmoja, kwa nini mbegu ni miezi 7?
Ni marando yale ambayo tunakwanyua. Unakwanyua marando.
Endapo pakitokea changamoto za kilimo, mwekezaji ameweka fedha, mnakuja na ripoti ama na taarifa kwamba mvua sijui hazikunyesha, hasara nini, yeye mtamrudishia gharama zake.
Kwanza kuna vitu viwili hapo. Kuna vitu viwili. Vanila kama vanila tunapokuwa tumeipanda lazima tunaweka ile miundombinu ya umwagiliaji, ile system ya umwagiliaji.
Lakini twende kwenye mfano wa mazao yote.
Mazao yote tayari kuna mashirika yetu ya bima sasa hivi. Na mashirika ya bima ni mawili ambayo yanatoa bima za kilimo. Kuna Jubilee Insurance, alafu kuna shirika letu la taifa NIC Agriculture, ile bima. Kwa hiyo tayari sisi tutakatia bima mazao yote. Kwamba mtu atawekeza fedha lakini hatopata hasara. Anajua kwamba nimewekeza fedha lakini tayari kuna bima. Na kila mteja tutampa kopi ya bima ambayo tutakuwa tumekatia kwenye ile shamba.
Nanyi mtakuwa na mfano wa mashamba yenu kama taasisi, ama mtaacha tu watu wawekezaji?
Hapo sijakuelewa vizuri.
Mtalima na nyinyi taasisi?
Na sisi tutalima tayari. Kwa sababu tunapokuwa tunahamasisha watu kulima, lazima na sisi tuweze kulima. Mwalimu hawezi akahamasisha kusoma watu wasome na wakati yeye hajasoma.
Nilitolea mfano kwamba taasisi zilishauriwa kuanzisha miradi mingine kuepuka ile kuombaomba na kurudishwa nyuma kwenye miradi yao, lakini hiyo project nayo ni gharama, mtaendesha vipi sasa hii?
Hiyo project tutaendesha ya kilimo cha hiyo project ya kilimo tumejipanga, na ndio maana tumezungumza na serikali ya mkoa wa Pwani kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya, wakaona kwamba tunachoplan tunachofikiria kukifanya ni kitu chema na ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo tunachokifanya support tutapata sana, kwa sababu tayari tumeshaanza kujipanga kwa wadau mbalimbali, lakini sasa kujipanga zaidi ni kwamba wawekezaji wenyewe wa Tanzania wachangamkie fursa, waje wawekeze, kwa sababu katika vitu ambavyo vinavyoweza vikaleta fedha kwa Mtanzania, kwanza ni kuwa mkulima, ni fedha, ni ardhi. Ndio maana unakumbuka hata tulipokuwa tunasoma shule tulikuwa kuna sijui niseme ni mashairi kwamba karudi baba mmoja toka safari ya mbali, akawajibu wale watoto wake kwamba kama mnataka mali mtaipata shambani. Na ukiangalia katika uumbaji wa kimungu pia vile vile alivyomuumba Adamu na Eva, aliwapa ardhi kwamba waisimamie na wailime ardhi. Kwa ardhi ndio maana Mungu alipofanya uumbaji wake katika siku saba, katika kutenganisha mbingu na maji, lakini hakusahau ardhi. Ardhi ndo kila kitu. Hata watu unapoona mtu anavimba mjini, anatembea na gari kali sana, tembea na ma V8, lakini amekula chakula kimetoka wapi? Shamba. Nyumbani kwake ametengenezewa kahawa imetoka shamba, tengenezewa chakula kimetoka shamba. Kwa hiyo ardhi.
Maswali mawili ya mwisho sasa hivi. Tupe picha ya mazingira ya shamba hapo, eneo hilo la uwekezaji, miundombinu yake ikoje kwanza?
Miundombinu ni mizuri sana. Kwanza sio swala tu la kilimo tu cha mazao. Pia tumepanga kuweka Kisarawe kule shambani pawe ni eneo la utalii. Kwamba kuna watu hawajui vanilla, kuna watu haifahamu strawberry. Tunataka tuweke, tutajenga vi apartment vidogo vidogo, kama mtu anapokwenda kwenye kuangalia shamba lake, anaweza kukaa na familia yake siku ya kwanza. Tunatembea kufuga kuku, tunatembea kufuga mifugo ng'ombe na kadhalika. Kwamba tunataka tutengeneze mbali na kilimo pia iwe ni eneo kama la kitalii fulani. Kwa mtu anaweza akawa anatoka Jumamosi anasema ngoja nikatembelee Kisarawe katika mradi wa taasisi, mradi wa kilimo. Kwa akienda kule atakula kuku, atakula bata, atafurahia na familia yake, then watarudi zao Dar es Salaam. Barabara zipo kwa sababu kutoka hapa Dar es Salaam eneo letu la shamba ndio eneo ambalo lami inaishia pale Kisanga. Na eneo letu liko pale pale kijijini. Linaanzia kijijini linakwenda huko. Kwa hiyo shambani kwetu na ofisi ya afisa mtendaji sio mbali. Sio mbali, ni kama mita 150 ndio ofisi ya serikali ya kijiji iko hapo.
Mawasiliano yenu, pengine mtu amefurahishwa na hiki ambacho amezungumza na anatamani kuja kuwekeza ama kupata elimu zaidi juu ya hicho ambacho.
Mawasiliano unaweza kapiga namba ya simu 0711 48 94 14.
0711 48 94 14.
Muda wote.
Muda wote apige, pia yuko WhatsApp. Hata kama atataka kutaka kujua vanilla, kutaka kujua shamba liko wapi, tunaweza tukamtumia pia kwenye WhatsApp.
Asante sana Gadiel Mtema, tunashukuru.
Nashukuru sana, nashukuru sana Halidi Gangana kwa kazi yako nzuri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.